Obligation ya leta itusaidie juu ya mtizamo wa kilalo, parce que d'ici peu de jours mamvule kuna nyesha nyesha hapa, vraiment hatuwezi pita tena, or iko natusaidia sana.
Maji yamekuja na vitu vingi sana, miti, majani yamekuja kwa juu, yakafunga yakaziba maji hapa. Sasa maji, unaona maji yana nguvu sana.
Lakini serikali itusoutenir. Na mie selon mie mtazamo wangu, mi naona iko problème ya hapa hii nafasi juu tuko nagombanisha hii nafasi. Hii ni problème ya hii mutoni yote mzima kusource yake kule.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Maandiko ya Mungu yanasema kwamba taifa langu limeangamia kwa kuweza kukosa maarifa. Tafuta mstari katika Biblia, sio kama wewe mweke na ambao nakupatia, lakini huyo mstari kabisa unapatikana hapo ndani ya kitabu cha Mungu ambacho wanaita ni Biblia. Mjambo mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu wewe ni mzima afya popote ambapo unatufuata ulimwenguni. Sisi tunapatikana ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, ndani ya mji wa Baraka. Na hapa mpendwa mtazamaji, tuko katika kata ya Mwemezi ambapo tutakwenda kuzungumzia kwa kirefu, kwa mapana kuhusiana na hichi kilalo cha Nemi ambapo kunakuwa na mto Mkemake ama mto Mwemezi watu wanaita hivyo, ambao unapita kwa chini, ambao umekuwa ni usumbufu sasa kwa kila siku. Mtazamo wetu siku zilizopita, mpendwa mtazamaji, ilikuwa ni tariki 18, ilikuwa ni Ijumaa ambapo mvua kali ilinyesha na iliweza kubomoa nyumba zaidi ya 250 hapa ndani ya kata ya Mwemezi, ni ndani ya mji wa Baraka. Na kilalo moja wapo ambacho kilikuwa ni sababu ilikuwa ni hichi, ambapo miti mingi ilishuka, majani mengi yalishuka yakaweza kuziba hichi kilalo na maji yakaweza kuvimba na kutawanika ndani ya nyumba za wakaaji, na hivyo wakaaji waliweza kupata mafuriko makubwa. Na siku zilizopita tuliweza kukujuza haya. Mimi niite Juma J Juma Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Abu Design. Tufuate mwanzo hadi mwisho namna gani tutakwenda kuongea na wakaaji wa eneo hili kuhusiana na kilalo hichi cha Nemi.
Mimi naitwa kwa jina majina naitwa Mosantu Gi Apiate. Mimi ni mmoja wa viongozi wa kata ya Mwemezi ya tatu.
Papa Musantu, tumekufata kuhusiana na hichi kilalo ambacho kinapatikana ndani ya mtaa wako. Wewe kwa hali ambao hiki kilalo kimefikia, unakuwa na mtizamo gani?
Hapa ni hatari, tunapata hatari. Yaani hiki kilalo hiki kinatuletea madhara sana bwana mtangazaji. Kama vile mlivyoona tu kubomoka kwake, na ndio ilituletea mafuriko zaidi hiki kilalo hiki.
Yale mafuriko ambayo alipitaga Jumamosi ya tariki 18.
Na ndio yaani ndio provoke mafuriko. Ingekuwa kama unaona walijenga vibaya. Ingekuwa walisamua hizi koloni zake, maji yangepita. Lakini kilalo kimefungana, hata unaona vyuma hivi kwa TV yako unaona kama vyuma vimoja vimetoka. Imesababishwa na majani yamekuja juu, yamefunga chini na yakafunga na juu. Maji yakatawanyika ngambo ya chini na ya juu na akaleta mafuriko.
Labda watazamaji wetu wangependa kujua haswa ilikuwa ni namna gani mpaka hiki kilalo kikasababisha mafuriko.
Ndio bwana mtangazaji, maji yamekuja na vitu vingi sana, miti, majani yamekuja kwa juu, yakafunga yakaziba maji hapa. Sasa maji, unaona maji yana nguvu sana. Maji yanazaa moto na yanaua moto. Sasa wakati alifunga maji waweze yafunga nani furusi, yametawanyika. Yakasababisha mafuriko.
Na huu mtaa wako na nyumba ngapi ambazo ziliharibika nayo maji ya siku hiyo?
Bo, tumefanya recensement, sina hesabu kamili hapa, lakini tumefanya sensa. Kuna nyumba nyingi zimebomoka. Na hata zimoja, na watu wameiba vitu vya watu. Wanakuja kama vile kusaidia, lakini wamekuja kuiba tu. Ndio hivyo.
Na ilikuwa ni namna gani sasa mpaka kama unavyosema kwamba kulikuja na maji mengi ambayo ilileta na vitu vingi, miti, majani, mpaka sasa hapa tumesimama tunaona kama huku chini kote kuko wazi. Ilikuwa ni namna gani mliweza kutoa hayo yote maji, hayo yote majani?
Naam. Naam bwana mtangazaji, sisi watu wa mafuriko yanakuja sana. Maji yanazagaa partout. Tulikuwa obligé kutoa majani na vyombo vyetu, mabarde mine, mikono, ili tufungue tu maji yapite, mradi maji yapite. Juu yakipita yatapunguka, yatapunguka huko juu, yatapita njia yake. Tumejitolea hivyo hivyo tu bila msaada wote. Serikali hakutupa msaada, hata wakuja hata kututizama hadi leo.
Tulisikia serikali kwamba ilifika kule kwa upande wa juu kule kwenye kilalo kikubwa Cha barabara namba 5 ya taifa. Je, hawakuweza kufika huku?
Hatuwaona.
Na wewe ukiwa mmojawapo wa mwathirika wa haya maji, naona nyumba yako kabisa imekaa karibu na huu mto. Ilikuwa ni namna gani uliweza kujiokoa na haya maji?
Mimi nina endurance. Yaani mimi nilikuwa mwanajeshi. Watu wametawanyika wamekimbia, lakini mimi nimengoja tu, nimengoja nione nini kitatokea kwangu. Unaona kitu pamebomoka pale kwangu. Panabaki kama mita moja tu, mita moja na kibambazi cha nyumba. Lakini Mungu amenisaidia. Mungu.
Ikiwa inabaki mita 1 hichi kilalo kiweze kubomoka, yani hata mita 1 tena haienei kabisa.
Naam.
Haienei kabisa. We kama kiongozi wa mtaa huu unakuwa na mtizamo gani? Aza unakuwa na lipi la kusema? Kwa sababu hapa tunasubiria tu ni maafa.
Ya. Sisi mtazamo wetu tunangoja serikali, ndiye baba yetu. Sisi hatuna uwezo wowote, lakini tunatumaini kama serikali ana huruma nasi, ndiye amekuja kutengeneza kitu hatujawaona.
Ni nani aliyetengeneza hichi kilalo?
Ni Mheshimiwa Néhémie Mwilanya.
Néhémie Mwilanya.
Ndio.
Yaani unataka kusema kabla ya hapo hakukuaga kilalo hapa?
Awali hakuwa kilalo.
Na ilikuwa namna gani kwa ajili ya usafiri, watu kupita?
Watu walikuwa wakivuka hapo, wanavuka ngambo, wanavuka tu kwenye maji, hapo palikuwa bia, wanapanda wanaenda.
Na ikiwa ni kilalo kabisa kinaunganisha upande wa juu na wa chini, je, kuhusiana na gari na pikipiki zilikuwa zinapita namna gani?
Zilikuwa pita facilement. Facilement. Gari zilikuwa zinapita hata siku hizi zilizopita hapa. Kisha mafuriko. Hapa palifanya ajali hapa. Ila kwa bahati nzuri Mungu ni Mungu, bwana mtangazaji.
Ndio.
Amewanusuru. Motari mmoja ameanguka na abiria zake hapa. Hapa unaona hapa. Lakini wamenusurika.
Asante sana. Ukiwa kama vile kiongozi wa mtaa huu wa Mwemezi, je, haujawahi kuhamasisha watu wako, vijana wako waweze kukarabati hata kwa kuweka jiwe jiwe moja moja hapa ili serikali iangalie namna gani mumeanza kujisaidia nyinyi wenyewe kwanza?
Naam, sinaona nimekueleza kama sisi ndio tumefungua huko. Tumefungua yale majani ya miti yamekuwa huko. Hata hivi tunazidi kuyatoa toa tu kwa hiari zetu, kwa nguvu zetu. Lakini hatuna hata chombo kimoja cha serikali ama mtu wa serikali amekuja kutusaidia. Hatuna msaada.
Labda haujapeleka ripoti yoyote kwa serikali. Je, umewahi kufika kabisa kwenye ofisi za serikali kusema kwamba kule tunaharibikiwa?
Ndugu mtangazaji, wanajua. Wanapuuza tu.
Wanajua.
Wanajua. Kuongozi wanajua. Lakini wanapuuzia tu. Labda wanadhani hapa hakuna chochote, wanaweza wataprofite nini bwana. Wanatuachilia hivyo hivyo tu. Kama vile unavyoona wewe mwenyewe unaona tu, ni hivyo hivyo tu.
Je, mvua ingine ambayo itakuja, je, hichi kilalo kabisa kitabakia? Haoni kama mtakuwa katika hatari zaidi na zaidi? Labda mimi kwa mtizamo wangu, ungehamasisha vijana wako, kwa sababu serikali unavyosema inavyopuuza, ungehamasisha vijana wako waje wasaidiane na kuweka jiwe moja moja hapa.
Ndio, hayo mawazo tunayo. Tunayo mawazo, lakini vijana siku hizi hawakamatiki. Hawakamatiki. Watu wako vile warugaruga tu. Hawaeleweki, utawahamasisha we aje wa. Unaona barabara zetu tunazitengeneza, lakini hapa wanaguna, wanakataa.
Yaani
Wanasema hiyo si yetu, aliyetengeneza ni Mheshimiwa Nehemia, na wenyewe wanaweza kutengeneze, waendelee kutengeneza, ni watu wa serikali. Wanaona kama hiyo ni wajibu wa serikali.
Na au kuweza kuwaonyesha kabisa kwamba Nehemia huwa haishi huku. Haishi huku, na labda aliwaletea huu msaada kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi, na nyinyi mnapaswa kujisaidia.
Ndio hivyo sasa, unaona wana mtangazaji wana uwezo. Si kila mtu anayo nia ya kutengeneza, volonté, volonté inakosa kwa watu wengi. Volonté. Manque de volonté iko. Watu wadogo tu na hawataweza kutengeneza hapa. Tungepata wafadhili wangetia hapa mawe wanatujengea hapa, hapa naona hapa. Ingekuwa vizuri. Unaona jinsi wa motari anapita huko na wanagonga pale. Unaona ile cement ile. Ile ni pikipiki ndizo zinafaa vile. Alafu mara moja akigonga pale ni anawezekana kaanguke huko.
Labda ungeonyesha umuhimu haswa, watazamaji wetu wangependa kujua umuhimu kabisa haswa wa hichi kilalo na kwa nini kitengenezwe na kwa nini waweze kukikarabati. Ungeonyesha umuhimu.
Hiki kilalo hiki kina umuhimu wa kusema kinaunganisha chini na juu.
Ndio.
Kalinga Nord na Msoko Mwemezi. Inaunganisha na ndio muhimu wake. Sasa serikali ndiye angejua, kwa sababu unaona hiyo soko hiyo, serikali anabeba tax hapo. Hizo tax zinafanya nini? Hazifanyi kazi. Hatujui zinafanya nini. Wangetoa sehemu ya tax, wanatupia hata beni mbili za mawe hapa, ingekuwa afadhali. Ndio hivyo.
Asante sana Papa Mosanto, labda ungetoa neno lako la mwisho kwa wakaaji wote ambao hawana moyo kabisa wa kusaidiana na wewe kwa ajili ya hichi kilalo na kwa serikali kwa ujumla.
Nashukuru bwana mtangazaji. Hiyo nayosema hapo ni kweli. Watu wangekuwa na nia nzuri kama vile wachache tunawapa. Tungetengeneza, tunaweza mawe mbili mbili tunatupa hapo. Sasa simenti tutaipata wapi? Juu yale mawe tunaweza tukayatupe hayatakamatana juu hakuna simenti. Na hiyo simenti ndio inakaza. Juu tungetupa mawe tu bure bure. Unaona kama vile pale. Pale wamejaza pale, lakini kwa kuwa hakuna simenti haikamati. Inabomoka mara moja.
Kwa mrazi kwa namna ama nyingine, labda hamwezi mkafunga kamba hapa kwa kila mkaaji anatoa 500 500, mnaenda kuomba hiyo ridhaa kwa serikali, kila mkaaji, kila pikipiki natoa 500 kwa ajili ya kupata simenti ili muweze kujisaidia nyinyi wenyewe.
Hiyo ni wazo nzuri. Juu hiyo tunatupatia wazo nzuri tukiarifu serikali na akitukubalia. Juu kuna watu wengine wanasema hapana, hii ni kazi yetu, nyinyi mnafanya nini? Mnapenda kula pesa. Unaona mawazo ya pesa ni nyingi sana kwenye hao viongozi wetu, wanapenda pesa sana. Lakini tukiwa tunaweza, akitukubalia tunaweza tukafanya hivyo. Tunaweza tia kamba hapa, wenye wenyewe apita kama ni beskeli, kama ni hawa wa motar, wanatuachia sehemu sehemu kidogo kidogo, na tunafanya kamati nzuri isiyokuwa na unafiki. Tunaweza tukafanya hiyo kazi.
Na neno lako la mwisho kwa serikali?
Serikali hatukumbuke. Hii ni intérêt général ya Baraka. Hii ni vile. Na vile zilikuwa hivi. Ni haya sana hivi. Kilalo cha vile namna hii.
Kwa majina naitwa Aluta Elenga Bokalu, ndio jina langu.
Asante sana ndugu yangu Kaluta, tuko mwa hii kilalo ya Nehemia hapa. Wewe unakuwa na mtizamo gani na ukiona gisi kilalo iko ishabakia na santimetre ene tena 1 metre pour que kilalo yote ifike inaenda chini, unakuwa na mtizamo gani kuhusiana na ile?
De préférence kilalo vraiment inatusaidia kashi watu ya Mwemezi na kilalo ishaharibika. Nous demandons peut-être ma obligation ya l'État itusaidie juu ya mtizamo wa kilalo parce que d'ici peu de jours mamvule kuna nyesha nyesha hapa vraiment hatuwezi pita tena. Or iko natusaidia sana.
Na natoka kuongea na shefu hapa, anasema kwamba hamuna volonte ya kutengeneza hii kilalo kwa sababu bangeorganize hata kidogo ya saa longo, kila mtu anatupa majiwe mbili mbili moya moya hapa, lakini hapo watu hawakwaki wanaonekana kabisa, wakati hiyo kilalo iko juu ya intérêt yenu.
De préférence ba chef benyewe kwanza njo biko un peu habana obligation za kutengeneza kilalo parce que salongo normalement kama tunaifanya na wanasema tufanye salongo tunaweza ifanya sans problème parce que ni kilalo yenye iko natusaidia, niko nasaidia mwingine mzima. Et donc ce qu'il faut faire c'est quoi, ba chef bajikamate kwanza en charge juu ya kutengeneza kilalo. Kujikamata en charge c'est quoi, banafanya mamikolo, hein? Je peux dire ça. Banafanya la mgambo eti tufanye hivi, lakini tushaishi hapa hatuyasikiaka hiyo neno quelque soit malobi bako sema eti besha sema tutengeneze hapa, hapana.
La mgambo, ndio.
Kwanza hii wakati masalongo iko ya kidogo sana. Ndio.
Na hapa siku zilizopita mafuriko ilipita hapa kabisa ikabeba nyumba za kutosha, na hii kilalo ilikuwa ni mojawapo ya sababu ya kuvimba sana. Miti ilikuya ikafungana, mai ikavimba ikaingia kabisa mkarti. Aoni kama mko muhatari sana na amulalamiki juu ya hii kilalo.
De préférence kwanza benye beko aux alentours ya hii kilalo beko na shida parce que mkemake anavimbaka njo hii mutoni ikikuye na vimba et puis heureusement mko na kamera mko naona gisi gani maparcelle iko na henda na mai. Malalamiko yetu iko shie tunasema serikali na tusema serikali kwanza, mkuu wa serikali wa kwanza ni chef. Yeye ndio ataanza malalamiko ya shie raia anipeleka hata ku mairie na serikali itusaidie. Quelque soit tufanye saa longo. Niko nawaza hata tupe majiwe hapa havita contenir, vitakamata muda ya mingi.
Kulikuwa na wazo moya yenye shefu alisema kwamba banaweza jikaza hata batupe majiwe hapa hizi kamatana sasa tunatoka kusema, lakini alikuwa na wazo ya kusema kwamba anaweza enda ona na viongozi wa serikali bakampatia ruhusa ya kufunga kamba hapa, kufanya kamchango kidogo kidogo, kaanza pata sima na ile majiwe yenye mtatupa hapa inakamatana. Wewe mawazo unaiona?
Hiyo ni mawazo ya muhimu parce que kuko mamingine ya mingi yenye tunaenda kata misisi nafasi fulani. Kafasi fulani kakiharibika, ifo banafunga kamba. Ile ma contribution kidogo kidogo ya pitai inafanyaka barabara iko ya mzuri. Kama nasema idea hii vraiment ni maidea iko ya mzuri sana na itakuwa ya mzuri, lakini il faut avertir kwanza batu baseme ku radio juu mtu hawezi jikalia afunge kamba hivi na aya avertir batu. Ni maidea ya mzuri vraiment.
Asante sana. Labda neno yako ya mwisho kwa wakaaji wote ambao hawako nakuwa na volonte ya kutengeneza hapa na kwa serikali yetu juu ya hii kilalo.
Neno langu la mwisho ni kuhamasisha pengine wa raia na wa chef vraiment tufanye bonne volonté ya kilalo, mais aussi serikali tusaidie juu ya kupalia kilalo parce que ni ya muhimu sana kwa shie raia, non seulement hapa Mwemezi mais makote yote, parce que mamoto inapitaka hapa, magari inapitaka hapa, makinga na watu, vraiment itusaidie.
Asante sana.
Asante.
Mimi naitwa Maombi Obedi, niko mkaaji wa hapa Mwemezi.
Ni wakati gani unaishi hapa Mwemezi?
Niko pendant ya de cela 20 ans, niko hapa miaka 20 sasa hivi.
Na imani na watoto tayari unao kabisa wengi.
Ndio, niko na familia ya batu munane, batoto munane, niko na batoto.
Hivyo tulikuwa tuna swali moja tu ya kuulizia na swala moja la kuongelea kuhusu na hii kilalo yenye tuko hako. Wakati ulishakuwa na familia, aoni kama familia yako iko muhatari sana, surtout wale watoto wako wa kidogo kuangukia hapa kwa sababu eta ya kilalo haina mzuri.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Na unachukua jukumu gani kwa familia yako endapo kama kilalo shakuwa namna hii?
Mie kwa familia yangu naweza nikachukua jukumu ya kusema kitu alisema Bwana Kalu hapo nyuma kwamba ndiyo tunapaswa kujitoa kwanza mwanga sie, lakini serikali itusoutenir. Na mie selon mie mtazamo wangu, mi naona iko problème ya hapa hii nafasi juu tuko nagombanisha hii nafasi.
Ndio.
Hii ni problème ya hii mutoni yote mzima kusource yake kule.
Ndio.
Sasa tunaona mmomonyoko hii makukuliwa kuliwa ya bulongo, tutatia majiwe ndio, lakini kitatoka huku kitakiharibisha. Sasa hiyo ni mambo yenyewe inaweza ikatukuteshere kesho na kesho kutwa, tena tunaangusha majiwe tena mmomonyoko tena bulongo inakuliwa. Sasa pale mie selon mie tungeomba serikali itutengenezee hii nafasi kuanzia kule ikue donc tuna oui, hapa ni kama banatia jiwe kuanza yulu paka ku fasi moja hivi ya hauteur, mai itaenda na hapa kutakuwa mnyonyomoko.
Batie mabare hivi. Yaani idea yako inasema kwamba hata tutengeneze hapa hakuwezi patikana kabisa solution parce tena mvula ikikuya itabeba.
Siyaona solution kama tunatengeneza tu hapa. Solution selon mie ni kutengeneza kuanzia mfereji, kama ni mfereji hii, kama ni rivière hii, tunaitengeneza tunatia maji mzuri sana. Bon, njoo ile, njoo ile.
Yaani unataka kusema hata hapa patengenezewe kutatokea tena mafuriko na nyumba zitaenda tu kama zamani juu kilalo iko saa vile inabana saa vile katikati hivi na mmonyoko ishafika mbali sana.
Ya hiyo ni kweli. Oui.
Donc unataka niambia kwamba hii kilalo ikivimba mai inapitaka hata inchi.
Hiyo ni kweli. Hapa nyuma nyuma mai ilipita ina déborde inabomola paka manyumba. Mie kwetu ni hapa, kwangu ni kule Kutanganyika, lakini tuliama hapa, bababa banaama, mai ina déborde inapita inaenda. Source ni nini? Ni hii eneo. Sasa eneo yenyewe eti tutengeneze tu hapa? Hapana, tuanze huko yulu, tunatia ikuwe saa vile tunafanya msingi ngambo na ngambo, la itakuwa mzuri sana.
Asante sana. Maana unataka kuniambia hapa kama ni serikali tu ndio inapasha wajibika na wala sio raia, kwa sababu raia hapa nguvu yake itakuwa kidogo sana.
Bo raia inaweza ikawajibike, ndio si serikali inafanya inaleta ba ouvrier ni baraia, lakini sasa baraia nao banapasha kushikilia serikali huruma kwa kuona shi bote ifo ni fasi yetu ile kulipalipa ya mingi haitakuwa sababu tu banatoka kuna nafasi ingine ni shi hapa tuna ni kama vile tuna banatupatia tu chai kidogo tunaendelea.
Asante sana. Unakuwa na mtizamo gani kilalo saa hii ya namna hii ya kalite saa hii kupatikana muvile ya Baraka?
Kilalo saa hii kupatikana vile ya Baraka ni kilalo mzuri sana. Tunaona wakati tulikuwa tunapumua kuyakuwa mmomonyoko kabisa ngambo yote mbili. Gari zilikuwa napita kama alivyosema pa mwenzetu Kalu. Gari zinapita, mamoto mpaka sasa hivi mamoto inapita me kujikazi ya hivyo hivyo.
Bako wanajikaza.
Vraiment kilalo saa hii kwa mtazamo wangu iko mzuri sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi.
Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.